Ni safi kabisa, wanatolewa kwa amani, wanatolewa, wanafurahi, wanakwenda majumbani.
Na nataka nifahamu pia muda sahihi wa watu kufika beach, kwa sababu kuna baadhi ya watu waga wanafika kama unakuta mida ya saa 10, saa 10 akiingia kwenye maji hajaridhika sana, filimbi inapigwa. Muda sahihi kwa wewe ambavyo unafahamu kama mwenyekiti wa kufika beach na mtu akaenjoy ni muda gani?
Muda wa kufika bichi ni muda kuanzia asubuhi saa 1. Mtu anaruhusiwa kufika Coco Beach akaenjoy akale upepo, lakini ikifika saa 12 mpaka saa 12 na nusu, huo ndo muda wetu rasmi wa kufunga koko yetu, kwamba tunafunga sio kwa maana mbaya, kwa maana nzuri, kwa lengo la usalama wa wao wenyewe, waonekanike wapo salama, wapo vizuri, na ndio maana tunataka tuwalinde kama vile inavyostahili. Yes. Kwa hiyo ikifika muda kama huo lazima tuhakikishe eneo letu tunalifunga, tunahakikisha watu wetu wapo salama, wamekaa nje, wamebadilisha vizuri, na ndipo waendelee nyumbani.
Yes, mtazamaji wa Kimpo TV, kama unavyoona, hii ndo namna ambavyo watu sasa hivi wanajiandaa kuelekea majumbani mwao. Mida kama hii ndo mida ambayo unakutana na watu wanalalamika, mara nimeweka kitu changu hapa sikioni, mara nimefanya. Utaratibu upoje kwa mtu ambaye labda anakuwa amepoteza kitu chake, huwa anamuona nani na nini ambacho mnachukua nyinyi kama nyinyi?
Sisi kiukweli tunawapa elimu vijana wengi, kwa sababu na wengi wanaelewa mpaka sasa hivi. Tuseme kwamba kwa ujumla wengi wao wanaelewa utaratibu ambao uliopo hapa. Mtu akija, kuna sehemu rasmi kwenye ofisi zetu kama mlivyoziona pale, unakabidhi vifaa vyao, tunavitunza, and then wao wanakwenda kuoga na wanarudi wanavikuta wakiwa salama sana. Na sisi kama kikundi kama hivi tuliopo, tuna utaratibu wetu. Mtu yoyote akiweza kuichukua hata peni ya mteja hatumhitaji katika eneo letu. Kwa hiyo tuna utaratibu mzuri tu, watu wanakuwa ni sehemu salama. Na pia tunawalinda hata hao wanaekaa pembezoni. Kuna mwingine anakuwa hana hata hela, ameweka tu vitu vyake pale, lakini bado tunakuwa tuna ulinzi wa nje, kwa sababu tuna maaskari. Sio wote lazima wavae mavazi. It means kuna wengine hawajavaa mavazi, lakini wapo kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakuwa sehemu salama, kuhakikisha mtu asiibiwe 100 wala 200 wala kupolwa kitu chake. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata watoto mpaka sasa hizi wamekuja wamekaa, wengine wanasubiria usafiri kutokana na sasa hivi watu kijaa sana hapa barabarani, usafiri unakuwa mgumu. Wengine wanakaa kuvuta kidogo muda, magari yazunguke arudi akawachukue tena. Kwa hiyo kwa hakika zaidi watu wanakuwa ni sehemu salama kabisa. Sisi kiufupi tunaangalia hata mtu anayebaki hapa anakuwa sehemu salama. Kwa hiyo
Hakika ni kwamba usalama ndo kitu ambacho kinazingatiwa sana maeneo haya.
Sana sana sana. Kiukweli tunaweza kumpongeza hata rais wetu kwenye swala la usalama wetu, umekuwa ni namba moja kashika kila nyanja. Kiukweli kwenye upande wa usalama kadhibiti kwa asilimia kubwa sana. Na unavyoelewa Kinondoni yetu tunaishi na washua Kinondoni kwa washua.
Madada. Jamani, mambo zenu? Mambo zenu? Mmeenjoy? Okay.
Kwa hiyo Kinondoni kwa washua. Kwa hiyo huku ni sehemu namba moja kuna shiko kwa usalama. Yaani askari wetu anaangalia mara 100 jicho hapa Coco Beach, kwa sababu kwanza wanaikuja hapa mpaka watoto wa matajiri, si umenielewa? Wanakuja hapa watu wenye hadhi, wanakuja kuwaleta watoto wao eneo kama hilo wakafurahi, wanakula miogo kama hivyo wanafurahi. Wamenunua vinini vinini, watoto wamefurahi. Kwa hiyo usalama kwanza ni kitu namba moja sana. Ndio maana tunasema tunamsifia sana rais wetu, ametuimarishia usalama wetu wa kutosha sana kiukweli. Amina kwa hilo.
Utofauti wa okay, tupate comment inakuwaje bro? Unyama. Unyama.
Ni safi kabisa, wanatolewa kwa amani, wanatolewa, wanafurahi, wanakwenda majumbani.
Na nataka nifahamu pia muda sahihi wa watu kufika beach, kwa sababu kuna baadhi ya watu waga wanafika kama unakuta mida ya saa 10, saa 10 akiingia kwenye maji hajaridhika sana, filimbi inapigwa. Muda sahihi kwa wewe ambavyo unafahamu kama mwenyekiti wa kufika beach na mtu akaenjoy ni muda gani?
Muda wa kufika bichi ni muda kuanzia asubuhi saa 1. Mtu anaruhusiwa kufika Coco Beach akaenjoy akale upepo, lakini ikifika saa 12 mpaka saa 12 na nusu, huo ndo muda wetu rasmi wa kufunga koko yetu, kwamba tunafunga sio kwa maana mbaya, kwa maana nzuri, kwa lengo la usalama wa wao wenyewe, waonekanike wapo salama, wapo vizuri, na ndio maana tunataka tuwalinde kama vile inavyostahili. Yes. Kwa hiyo ikifika muda kama huo lazima tuhakikishe eneo letu tunalifunga, tunahakikisha watu wetu wapo salama, wamekaa nje, wamebadilisha vizuri, na ndipo waendelee nyumbani.
Yes, mtazamaji wa Kimpo TV, kama unavyoona, Hii ndo namna ambavyo watu sasa hivi wanajiandaa kuelekea majumbani mwao. Mida kama hii ndo mida ambayo unakutana na watu wanalalamika, mara nimeweka kitu changu hapa sikioni, mara nimefanya. Utaratibu upoje kwa mtu ambaye labda anakuwa amepoteza kitu chake, huwa anamuona nani na nini ambacho mnachukua nyinyi kama nyinyi?
Sisi kiukweli tunawapa elimu vijana wengi, kwa sababu na wengi wanaelewa mpaka sasa hivi. Waseme kwamba kwa ujumla wengi wao wanaelewa utaratibu ambao uliopo hapa. Mtu akija, kuna sehemu rasmi kwenye ofisi zetu kama mlivyoziona pale, unakabidhi vifaa vyao, tunavitunza, and then wao wanakwenda kuoga na wanarudi wanavikuta wakiwa salama sana. Na sisi kama kikundi kama hivi tuliopo tuna utaratibu wetu. Mtu yoyote akiweza kuichukua hata peni ya mteja hatumuhitaji katika eneo letu. Kwa hiyo tuna utaratibu mzuri tu, watu wanakuwa ni sehemu salama. Na pia tunawalinda hata hao wanaekaa pembezoni. Kuna mwingine anakuwa hana hata hela, ameweka tu vitu vyake pale, lakini bado tunakuwa tuna ulinzi wa nje, kwa sababu tuna maaskari, sio wote lazima wavae mavazi. It means kuna wengine hawajavaa mavazi, lakini wapo kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakuwa sehemu salama, kuhakikisha mtu asiibiwe 100 wala 200 wala kupolwa kitu chake. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata watoto mpaka sasa hizi wamekuja wamekaa, wengine wanasubiria usafiri kutokana na sasa hivi watu kijaa sana hapa barabarani, usafiri unakuwa mgumu. Wengine wanakaa kuvuta kidogo muda, magari yazunguke arudi akawachukue tena. Kwa hiyo kwa hakika zaidi watu wanakuwa ni sehemu salama kabisa. Sisi kiufupi tunaangalia hata mtu anayebaki hapa anakuwa sehemu salama. Kwa hiyo
Hakika ni kwamba usalama ndo kitu ambacho kinazingatiwa sana maeneo haya.
Sana sana sana. Kiukweli tunaweza kumpongeza hata rais wetu kwenye swala la usalama wetu, umekuwa ni namba moja kashika kila nyanja. Kiukweli kwenye upande wa usalama kadhibiti kwa asilimia kubwa sana. Na unavyoelewa Kinondoni yetu tunaishi na washua Kinondoni kwa washua.
Madada. Jamani, mambo zenu. Mambo zenu. Mmeenjoy? Okay.
Kwa hiyo Kinondoni kwa washua. Kwa hiyo huku ni sehemu namba moja kunashikwa kwa usalama. Yaani askari wetu anaangalia mara 100 jicho hapa Coco Beach, kwa sababu kwanza wanaikuja hapa mpaka watoto wa matajiri, si umenielewa? Wanakuja hapa watu wenye hadhi, wanakuja kuwaleta watoto wao eneo kama hilo wakafurahi, wanakula miogo kama hivyo wanafurahi. Wamenunua vinini vinini, watoto wamefurahi. Kwa hiyo usalama kwanza ni kitu namba moja sana. Ndio maana tunasema tunamsifia sana rais wetu, ametuimarishia usalama wetu wa kutosha sana kiukweli. Amina kwa hilo.
Utofauti wa okay, tupate comment inakuwaje bro? Unyama. Unyama.
Ni safi kabisa, wanatolewa kwa amani, wanatolewa wanafurahi, wanakwenda majumbani.
Na nataka nifahamu pia muda sahihi wa watu kufika beach, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwaga wanafika kama unakuta mida ya saa 10, saa 10 akiingia kwenye maji hajaridhika sana, filimbi inapigwa. Muda sahihi kwa wewe ambavyo unafahamu kama mwenyekiti wa kufika beach na mtu akaenjoy.